Kwa hiyo sitafurahi kuona ndugu yangu aidha Makunduchi au Kupemba kapigwa kaumizwa, sitafurahi. Kwa hiyo na wote sisi wote niombe sana tutunze amani na utulivu. Tunapochokozwa tusichokozeke, tutunze amani na utulivu. Lakini jengine ni watoe hofu, ni watoe hofu kwamba tarehe zile za kupiga kura hakutakuwa na vurugu yoyote. Tokeni kwa wingi, kapigeni kura. Vyombo vya ulinzi na usalama vimejipanga vyema kuilinda nchi hii, na mimi ndio amiri jeshi mkuu nayesema hapa. Tumejipanga vyema kuilinda nchi hii. Kwa hiyo hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi. Naomba watu tokeni, amshaneni, kapigeni kura. Nyakati hizi tunakuja kwa wingi kwenye viwanja, tunakuja kwa wingi kwenye viwanja. Ni sherehe, ni kufurahi, ni kuonana, ni kuimba pamoja, lakini maana ya nyakati hizi ni kwenye boksi la kura. Twende tukajenge nchi zaidi. Wenzetu wanayolalamikia hakuna lisilozungumzika. Walilalamikia mengi, tumekaa, tumeyafanyia kazi, tumeunda matume, yametizamwa. Kama bado kuna malalamiko, na najua bado, tutakaa, tutayazungumza, tuone tunaiendesha vipi Zanzibar yetu. Hakuna lisilozungumzika, lakini tusende kuvunja amani, tusende kuleta vurugu kwa sababu tuliwaambia halikufanyika. Hiyo hapana, ndugu zangu. Naomba kila mtu awe mlinzi wa mwenziwe. Sasa nifanye lile jambo lililonisimamisha, nalo ni kuomba kura. Ndugu zangu, nimesema yote na wengine wamesema yote, na nyinyi ni mashahidi, mnayaona kule mnakotoka mambo ambayo yamefanywa, ambayo hatujayamaliza, tutakwenda kuyamalizia. Lakini nataka niwaambie, hakuna awamu ambayo inafanya mambo yote ya maendeleo ikitoka anayekuja hana la kufanya. Hakuna. Maadamu watu wanazaliwa, wanakuwa wakubwa, mahitaji yanakuwa yapo muda wote. Kwa sisi tutafanya pale Mungu atakapotujalia, na tutajitahidi kwa uwezo wetu kama tulivyojitahidi, na wengine wakija watafanya pale tulipoacha na kwenda mbele. Kwa hiyo niwaombe sana, tarehe 29 mwezi ujao, mwezi Oktoba, wote kwa pamoja tukakichague Chama cha Mapinduzi.
Ana kikohozi leo mama.
Wote twende tukachague Chama cha Mapinduzi. Sasa nitakachofanya mimi hapa leo ni kukabidhi ilani za Chama cha Mapinduzi, na ilani hizi najua hapa tuko mikoa miwili. Kwa hiyo ilani hizi kuna ile kubwa ya kitaifa, lakini kuna na ndogo hivi ambayo ni maalum kwa mikoa yetu. Kwa hiyo hangaika, tafuta ile ndogo ya mkoa wako uone kule ndani mambo gani tunayapanga tutafanya kwenye mkoa au wilaya yako. Vipo, nadhani madiwani wanavyo mikononi. Madiwani, hebu nyanyueni hivyo vijitabu. Hey,